Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Saidi Abdi Sembinga, huyu ana miaka 39, na Michael Robert ana miaka 44. Hawa ni wakazi wa Kilosa mkoa wa Morogoro kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya reli ya mwendo kasi, yani SGR, ambapo tukio hili limetokea tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 5 usiku katika kijiji cha Msigali kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Watuhumiwa hawa waliharibu miundombinu ya serikali, yaani treni ya umeme ya mwendo kasi kwa kukata nyaya za shaba, yani kopa waya, ambazo zilitoka kwenye ambazo wamezitoa kwenye madaraja matatu ya reli hiyo. Kufuatia tuhuma hizo za wizi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi tulianza msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wawili wakiwa na nyaya hizo ambazo walizitoa kwenye reli ya umeme ya mwendokasi SGR, na tunakamilisha uchunguzi ili hatua za kisheria ziweze kufuata ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Aidha, tukio jingine, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunawashirikia watuhumiwa wanne ambao ni Saidi Mohamed, huyu ana miaka anaitwa Saidi Masudi ana miaka 38, Petro Nyarugwa ana umri wa miaka 22 pamoja na Michael Ngayo Leaseki huyu ana miaka 27 na Isa Maulidi Misami ana miaka 42. Watuhumiwa wote ni wakazi wa Bahi, ni wilaya ya Bahi. Tukio hili vilevile ni la kuharibu au kuhujumu miundombinu ya serikali ya reli ya umeme ya mwendokasi yani SGR, ambapo watuhumiwa watajwa waliharibu miundombinu hiyo kwa kukata nyaya aina ya shaba yani kopa waya ambazo ni za reli hiyo ya mwendokasi, na watuhumiwa tumeshawafikisha mahakamani na kesi inatajwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa Dodoma. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, kwanza kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaojihusisha na hujuma, kuhujumu miundombinu ya serikali ikiwemo hii ya reli ya umeme ya mwendokasi SGR, kwani serikali inapata hasara kubwa kutokana na hujuma hizi ambazo zinafanywa na hawa watu wenye nia mbaya, hawa wahalifu. Jeshi la polisi tutamuonea mtu yeyote mwari, tutahakikisha kwamba hatua kali stahiki zinachukuliwa kwa yeyote yule ambaye atajihusisha kwa namna yoyote na uharibifu wa miundombinu.